Hujambo tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, swala la usalama hapa nchini Kenya linaendelea kuzorota kwa sababu hivi majuzi tumeona vile ambavyo kule maeneo ya Baringo, vile ambavyo bandits wanaendelea kusumbua wananchi, vile ambavyo bandits wanaendelea kuiba mifugo huku wakiua wanajeshi, wakiua walinzi, wakiua hata wananchi wenyewe. Na hilo ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu hapa nchini Kenya. Na pia kuna wale wahalifu wengine wa ALSHABAAB ama kikundi cha waasi cha ALSHABAAB ambacho kinatoka pale Somalia. Na hivi majuzi kimefanya uvamizi kule kwenye kambi ya wakimbizi pale kwenye mpaka wa Somalia na Kenya, kambi ya Dadaab. Na mtazamaji, ni habari ya kuhuzunisha nikikwambia kwamba kuna watu wanne ambao walipoteza maisha yao kutokana na yale mashambulizi ambayo yalifanywa na kikosi cha waasi cha ALSHABAAB. Na mtazamaji, ni kwa nini imeanza kutendeka hivi na mashambulizi ya ALSHABAAB yalikuwa yamekoma kwa muda? Kwa sababu mtazamaji wangu, kumbuka vizuri, wakati William Samoei Ruto alitoka kule Marekani, hata haikumaliza siku mbili, taarifa ikatoka kule White House ikisema ya kwamba sasa Kenya imepewa kibarua kingine. Na ni kibarua kigani mtazamaji wangu? Imepewa kibarua cha kukamata wale pirates pale baharini. Na hiyo ni bahari pale Somalia pia, wale pirates ambao huwa wanateka meli nyara. Kwa hivyo Seychelles ndio ilikuwa inafanya ile kazi, lakini sasa Kenya ikakuwa assigned the same duty. Duty ya kuchukua wale watu ambao wanateka meli nyara na kuwapeana kwa ile idara ambayo inastahili. Na hilo ni jambo ambalo lilikuwa si rahisi kwa sababu kumbuka vizuri mtazamaji wangu, kikosi cha ALSHABAAB ni kikosi kikubwa. Kimeenda mpaka huko Yemen, na haswa William Samoei Ruto aliambiwa haangalie wale ambao wanateka meli hapo mpaka Yemen. Na mtazamaji wangu, sio rahisi kukabiliana na hiki kikosi cha waasi kama vile ambavyo unajua kimekita mizizi kwenye hizo nchi za Uarabuni. Na siku chache baadaye ndio tumeona tena uvamizi umeanza. Sio tu pale peke yake, kule Lamu uvamizi wa ALSHABAAB unakuaga ni jambo la kawaida, yani Wakenya wanaishi na wasiwasi. Yale ni maeneo ambayo ni hatari. Kule Boni Forest ambako ndio makao makuu ya kikosi ama kikosi cha waasi cha ALSHABAAB. Na iliweza kutokea haje hawa ALSHABAAB wakavamia kile ama wakavamia ile kambi ya wakimbizi pale Dadaab. Inasemekana ya kwamba kuna mjengo ambao ulikuwa unaendelea ama construction site ambayo ilikuwa inaendelea, na kuna watu walikuwa wanafanya kazi pale kawaida. Lakini ghafla, hata huku unajua mwenzako kama ni ALSHABAAB, unaona ametokea na bunduki, anaanza kuwamiminia risasi. Na hivyo ndio ilifanyika huko kwenye hiyo kambi ya Dadaab ya wakimbizi kule kwenye mpaka wa Somalia. Na mtazamaji, si rahisi wa ALSHABAAB waweze kuingia huku Nairobi kwa sababu huku kuna ulinzi mkali. Lakini iwapo ili swala la usalama halitaangaliwa kwa undani, inamaanisha kwamba hata sisi wengine ambao tuko huku kwenye hii miji mikuu, hata sisi hatutakuwa safe. Kuna ile boda ambayo ilikuwa inatengenezwa ya 700 kilometers ambayo ilikuwa inagawanya Kenya na Somalia. Hiyo iliweza kusitishwa. Na iliweza kusitishwa kwa nini? Iliweza kusitishwa kwa sababu ya mashambulizi makali kutoka kwa kikosi cha ALSHABAAB. Mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya bado mambo yetu ya usalama hayako mazuri vile. Unajua tu mtazamaji wangu, lakini William Samoei Ruto pamoja na serikali yake wamejipanga waweze kutuma maofisa wa usalama 1000 waende wakapigane wapi? Wakapigane kule Haiti ama wakasaidie nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu. Katika ziara zake kule Marekani hivi majuzi, William Samoei Ruto aliweza kuulizwa na mmoja wa wanahabari kutoka Citizen kuhusiana na vile ambavyo kwake kunaungua, lakini yeye anajitolea aende akapigane kwingine, jambo ambalo liliweza kumkera William Samoei Ruto na liliweza kumwaibisha huko Uingereza ama huko Marekani. Kwa sababu hatuwezi kuwa sisi tuko kipaumbele kujitolea tukazime moto kwa jirani, ilhali hapa kwetu bado kuna waka. Mambo ya usalama kwanza kule Baringo ambako kuna wale bandits. Wanafunzi, walimu, wanabiashara, yani wanakaa na wasiwasi kwa sababu anytime wale bandits wanaweza tokea, wafanye maafa, wabebe mifugo, yani chochote kile ambacho watakuwa wanakitaka wanaweza kuchukua. Ni jambo ambalo limekuwa likisumbua kwa muda. ALSHABAAB nao ndio hao wamerudi, wameanza tena kufanya uvamizi. Na unajua uvamizi wa ALSHABAAB unakuwaga ni wa kuua. Hata afadhali bandits wanaweza kuja wachote mifugo na waende bila kuua mtu. Lakini ALSHABAAB, mtazamaji wangu, unajua tu vizuri, wao wanakujaga kuangamiza na kuua, kama vile ambavyo ilifanyika kule Dadaab kwenye ile kambi ya wakimbizi. Waliweza kuua watu wanne, jambo ambalo lilishtua watu wengi, halikutarajiwa kama linaweza kutokea. Na sasa hivi mtazamaji wangu, kuna maeneo hapa nchini Kenya kufanya kazi inakuwa ni ngumu kwa sababu za usalama. Kwa sababu anytime hujui ni nini inaweza tokea, au ALSHABAAB anaweza tokea, bandits wanaweza tokea, haswa lile eneo la mpaka kule Mandera, Marsabit, kule Baringo. Hayo maeneo ambayo yako karibu na vikosi vya waasi, hivi vikosi vya bandits, hizi vikosi zingine za ALSHABAAB, inakuwa ni ngumu Wakenya kufanya kazi kwenye zile sehemu. Ama kama watafanya kazi huko, inahitaji security ya hali ya juu. Tuliona vile ambavyo ilifanyika mwaka uliopita wakati watahiniwa wa kidato cha nne walikuwa wanafanya mtihani. Ilikuwa lazima wapewe security ya kutosha zile sehemu ambazo zinajulikana ziko na vikundi vya waasi kama vile ALSHABAAB. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vyema uweze kujua kwamba bado swala la usalama linastahili kupewa kipaumbele hapa nchini Kenya, haswa kwenye hizo sehemu ambazo nimeweza kukuelezea mtazamaji wangu. Ndiposa sisi kama nchi ama William Samoei Ruto naye sasa achukue jukumu la kutaka kupeleka mkono wa kusaidia kule Haiti ama nchi zingine. Na kwa sasa hivi kwanza nchi ya Kenya imepewa kibarua kingine cha kukamata pirates pale ambao wanateka meli nyara na kuwapeana kwa serikali. Ama kwa sababu hivi majuzi mtazamaji wangu, kuna vita ambazo zilikuwa zinaendelea kwa upande wa Red Sea, na ni vita ambazo pia zilikuwa zimesababishwa na hawa hawa ALSHABAAB ambao wanateka meli nyara. Usafiri ulikuwa umelemazwa hizo maeneo, na kama meli ilikuwa inasafiri ilikuwa inachukua the longest route. Imagine mtazamaji wangu kupitia kwa South Africa kote na unaenda Uingereza ama unaenda Germany, hiyo ni long long route. Hata kama unaenda America, hiyo ni route refu sana mtazamaji wangu. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto atajipanga kukabiliana na swala la insecurity hapa nchini Kenya. Na ni kweli anastahili kuendelea na mpango wake wa kutuma maofisa wa usalama kule Haiti, ama anastahili kupambana na hapa nchini Kenya? Sisi kwanza tuwe salama, tuweze kupambana na usalama wetu, to make sure kila kitu kiko sawa, ndiposa sasa aende akapigane na, ama akapigane na waasi wa nchi ingine ili asaidie ile nchi kuleta amani na utulivu. Mtazamaji, usahau ya kwamba Jimmy Barbecue ni kiongozi ambaye anapigania haki za wananchi wa kule ambao anataka kuwatoa kwa minyororo ya uongozi mbaya. Lakini William Samoei Ruto anataka kuenda kule ili kupigana na kile kikosi ambacho kinatetea haki za wale wananchi wa Haiti. Unaona mtazamaji wangu? Na mtazamaji wangu, na kuomba tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.